Mtazamaji wa TAKUKURU TV, michezo ni sehemu ya mazoezi ya mwili, lakini pia michezo huboresha afya na kujenga mahusiano mema. Hii ni moja ya sababu iliyopelekea shirikisho la michezo ya wizara, idara, wakala za serikali na ofisi za wakuu wa mikoa almaarufu kama SHIMIWI kuandaa shindano la michezo mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, mpira wa miguu, riadha, michezo ya jadi, baiskeli na kadhalika. Mashindano haya yalianza Septemba mosi jijini Mwanza, ambapo watumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wameungana na watumishi wengine kwenye mashindano hayo. Akiongea na TAKUKURU TV, Bi Caroline Lugenge ambaye ni mratibu mkuu wa dawati la ustawi wa watumishi TAKUKURU ameeleza umuhimu wa watumishi hao kushiriki katika michezo hiyo na umuhimu wake katika mapambano dhidi ya rushwa.
Sisi katika mashindano haya tunashiriki kwa sababu moja. Kwanza tunaimarisha afya kama watumishi, tunatakiwa kuwa na afya njema. Sisi ni askari wa kwanza kabisa katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini pili, tunakuja kushiriki ili kuweza kuwa karibu na jamii. Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa inazuia vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa kushiriki mashindano haya tunasogea karibu ya watumishi, tunawaeleza watumishi wetu wenzetu kwamba ni vizuri sote tukaunganisha nguvu, tukapambana na dhidi ya adui rushwa. Lakini pia tunapeleka message kwa wananchi ambao ndio sehemu kubwa naenda kuwa marafiki zao na kuwaonyesha kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanatakiwa yaendelee na wao wana mchango mkubwa katika kushiriki. Tunafanya haya kupitia michezo yetu tunayofanya, lakini pia hata kwenye magari yetu tumeweka mabango ambayo yana jumbe za rushwa ambazo zinaweza kutusaidia sisi kufikisha ujumbe kwa wepesi. Napenda kutumia fursa hii pia kuwaasa na kuwahamasisha wananchi waweze kujitokeza kushirikiana na TAKUKURU hasa katika nyakati hizi kwenye miradi ya maendeleo ambayo serikali imetenga fedha nyingi na ina matarajio makubwa ya kutumika vizuri kwa hizo rasilimali fedha ili maendeleo au huduma zikasogezwa karibu na jamii. Kwa hiyo popote utakapoona mianya ya rushwa katika masuala ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wasisite kuwasiliana na TAKUKURU katika ofisi ambazo ziko maeneo yao karibu, lakini wakishindwa kufika kwenye ofisi hizo wanaweza kupiga simu kupitia 113. Lakini kwa kuwa tuko katika wakati wa uchaguzi, kipindi cha uchaguzi, ninawahamasisha wananchi kwanza washiriki katika uchaguzi, lakini pia wajiondoe, wasijishirikishe na vitendo vya rushwa katika uchaguzi, kwa sababu ndio vitakavyoenda kutupa viongozi wasiofaa na mwisho wa siku inaweza kaondoa usalama wa nchi. Kwa hiyo tujitokeze sote kwa pamoja, tupige kura kama tulivyohamasishwa, lakini pia tuwe watulivu na tutoe taarifa dhidi ya wale ambao wanashiriki katika matendo ya rushwa.
Baadhi ya washiriki wa michezo hiyo wamezungumzia umuhimu wa michezo hiyo na namna wanavyohamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Sisi kwa timu ya kamba upande wa wanawake tumeshashiriki michuano ya makundi na tumefanikiwa kuingia kwenye 16 bora. Kwa hiyo uwepo wetu hapa tunazidi kuwasisitiza wenzetu kutoka mataasisi mengine, lakini pia tunatengeneza taasisi kupitia wananchi ambao wanashiriki mashindano haya na kupitia kauli mbiu yetu kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Kwa maana hiyo sasa tunawasisitiza kwamba wanapoona kuna vitendo vya rushwa katika maeneo waliopo, basi waweze kutoa taarifa kwetu ili tuweze kushughulikia kero hizo. Lakini zaidi pia tunawapa elimu kwamba rushwa katika michezo haitakiwi. Hiyo pia uwepo wetu unawasaidia sisi kujitangaza na kuona kwamba rushwa katika michezo ni vitendo visivyotakiwa, lakini pia kujenga mahusiano na wenzetu kutoka mataasisi mengine, na wananchi waone pia sisi ni sehemu ya jamii, sio tu kuzuia rushwa, lakini tunashiriki katika pia michezo na mambo mbalimbali yanayohusisha jamii kama ambavyo tunashiriki SHIMIWI Mwanza.
Kwa upande wa mashindano haya ambayo yanaendelea, timu ya kamba wanaume mpaka sasa hivi tumeshafuzu na kuingia hatua ya 16 bora ambayo tunatarajia itafanyika ikipangwa baada ya mechi zingine zote kuisha. Ila tumwahidi tu mkurugenzi mkuu kwamba hatua hiyo tutaivuka na tutaenda hatua ya robo finali na hatimaye tunaelekea kubeba kombe. Pia uwepo wa hii taasisi ya TAKUKURU katika mashindano haya kumesaidia kutoa elimu kwa wananchi ambao wapo wanashiriki, wanakuja kuangalia michezo hii, lakini michezo hii inashirikisha taasisi nyingi ambazo ni za umma ambazo pia ndo wateja wetu. Kwa hiyo tunajaribu kuelekeza na kuwapata wao na kuelekeza athari za rushwa na wafanye nini ili kuweza kuondokana na vitendo vya rushwa katika michezo pamoja na kwenye kazi zao ambazo zinaendelea huko.
Uwepo wetu huku kwa kweli ni sehemu ya kuhamasisha wananchi, na wananchi wanaelewa kabisa kuwa tunahamasisha kuwa ifikie sehemu uchaguzi ni sehemu ya msingi sana ya kujitambua, na kama tunavyozungumza TAKUKURU kuwa kuepuka vitendo vya rushwa wakati wote, na hasa kipindi hiki kuelekea Hizi kampeni za uchaguzi pamoja na uchaguzi wenyewe, tunajaribu kuhamasisha kwa nguvu zetu zote kupata viongozi sahihi ambao hawatojihusisha na vitendo vya rushwa.
Akizungumza na washiriki wa michezo hiyo, Mhandisi Abneri Mganga ambaye ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza alikuwa na maoni haya kuhusiana na uwepo wa mashindano hayo jijini Mwanza.
Nimshukuru mkurugenzi mkuu kwa namna alivyowekeza kwa wachezaji wetu na katika michezo hii, na kwa kweli tumeendelea kuitendea haki, tumeendelea kutendea haki uwekezaji huu kwa kufanya vizuri, na leo tumecheza mechi ya tano. Kwa hiyo nadhani niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kupigana, na pia ni shukuru sana kwa serikali kuamua kuyaleta mashindano haya Mwanza, kwa sababu yamekuja kuonyesha pia kuifanya TAKUKURU ionekane sana, kwa sababu kwa matokeo haya sasa inafanya watumishi wa umma wote na wanamwanza wote kuiona TAKUKURU na kuelewa namna gani TAKUKURU tumekuwa tunapambana au tunaongoza mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo hii pia imekuwa na mwamko wa kutosha kwa Shimiwi kufanyika hapa Mwanza, kwa sababu TAKUKURU kwanza tumeonyesha nidhamu ya hali ya juu, tunaonyesha bidii na tunaonyesha uadilifu ambazo ni core values zetu. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho tunakifanya pia kinatuma message kwa taasisi nyingine zote tunazocheza nazo, taasisi zote zinazoshabikia mashindano haya, na kila mahala wanaona namna gani jitihada za mapambano dhidi ya rushwa zinavyoendelea. Lakini pia imekuwa ni nafasi nyingine ya kuitangaza TAKUKURU, ya kufanya TAKUKURU ionekane, lakini pia ya kujua, kuwafanya wadau wajue namna gani wanaweza wakashirikiana nasi katika kupambana na vitendo vya rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.